Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa msikilizaji, ni kwa mara nyingine tena wasaa huu tunakuletea darasa la maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa leo nipo na wataalamu wangu watatu ambao ni Sheikh Ali Dino Tahir Sahib, Sheikh Abdullah Hamis Mbanga Sahib na Bwana Yusuf Daud Moto, ambao wote hao watatuletea darasa hili la maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naomba nianze kumkaribisha Sheikh wetu Sheikh Ali Dino Sahib. Karibu Sheikh Sahib.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Rabbi salli ala nabiyyika daiman fi hadhihi ad-dunya wa ba'thin thani. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha. Tuna bahati kubwa sana kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake wote, na tuna bahati kubwa sana kwa tumemkubali Hazrat Khatamun Nabiyyin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu ya amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumemkubali mtumishi wake na mtifu kamili Imam Mahdi na Masihi aliyeahidiwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anasema katika Quran tukufu Surat Al-Imran aya 32, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema, ikiwa ninyi mwampenda Allah basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atawapendeni na atawaghufirieni madhambi yenu, na Allah ni mwenye ghufira mwenye rehema. Kama tulivyosikia kwamba Mwenyezi Mungu amesema katika aya hii kwamba kama mkitaka upendo wangu basi ni lazima mumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama tutafuata afanyavyo Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutasamehewa madhambi yetu sawa na ahadi ya Allah iliyomo katika aya hii. Ili tuweze kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima kwanza tuwe na mapenzi juu yake, na ili tumpende ni vema tukamfahamu vizuri. Kwa hiyo tutawaelezeni kwa uchache maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukufu, kutoka umri wake wa utoto hadi pale alipopata unabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba lao laka lama khalaqtul aflaq, lao isingekuwa wewe nisingeumba ulimwengu. Mpendwa msikilizaji, ni vigumu sana kueleza maisha yote ya Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, lakini leo tutaangalia kwa uchache kumhusu yeye. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa Hazrat Abdullah na Hazrat Amina. Hazrat Abdullah alikuwa ni mzawa wa Makka na Hazrat Amina alikuwa mzawa wa Madina. Umbali kutoka Makka mpaka Madina ni kilomita 339, karibu na 340 tuseme. Hazrat Abdullah baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki miezi 6 kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda nchini Sham kwa ajili ya biashara akaugua na kufariki huko. Hazrat Abdullah alikuwa ni mtu mzuri sana na mwema. Hakuwa na hulka mbaya wala hakuwahi kuabudu sanamu katika maisha yake. Alikuwa mtifu wa baba yake. Hazrat Ibn Jarir Tabari rahmatullah alayh ameandika kwamba Hazrat Abdullah baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mziwanda wa Hazrat Abdul Muttalib.
Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, anabnu zabihain, mimi ni mtoto wa wadhabihu wawili. Mmoja ni Hazrat Ismail alayhi salatu wasalam, mwana mkuu wa Ibrahim alayhi salam, ambaye ni babu yake katika mlolongo wa familia, na mwingine ni Hazrat Abdullah, baba yake mzazi. Hazrat Abdul Muttalib alifunga ahadi na Allah mtukufu kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu atampa watoto 10 wakifika utu uzima, basi atamchinja mmoja wao kwa ajili ya radhi ya Allah. Hazrat Abdullah alikuwa ndiye mtoto wa mwisho wake. Hivyo alipofikia balehe, Hazrat Abdul Muttalib alikumbuka ahadi ile, ndipo akawaita watoto wake wote na akawasimulia ahadi ile. Walikubaliana kwamba ipigwe kura, itakayemwangukia atahusika. Kura hiyo ikamwangukia Abdallah. Hazrat Abdul Muttalib alikuwa anampenda sana mziwanda wake, lakini hakuwa na budi. Kwa hiyo akachukua kisu na kumpeleka mbele ya Kaaba ili amchinje. Makuresh walipomuona wakamzuia wakisema kuwa ikiwa ukianza jambo hilo Makuresh wengi watakuiga na tutapoteza nguvu kazi kubwa. Mughaira bin Abdullah amesema, wallahi usifanye mpaka ulazimishwe. Kama fidia yake inaweza kulipwa na mali zetu, tuko tayari. Ndipo wakachukua ngamia 10 na kuwapigia kura pamoja na jina la Abdallah, kwa kuwa wakati huo ngamia 10 ilikuwa ndiyo fidia ya muuaji. Hata hivyo kura hiyo nayo ikamwangukia tena Abdallah. Makureshi wakamtaka aongeze idadi ya ngamia. Hazrat Abdul Muttalib akaongeza 10 wengine. Bado jina Abdallah likaangukia tena. Wakamtaka aongeze 10 wengine. Hata alipoongeza tena bado kura ikamwangukia Hazrat Abdallah. Watu wameomba aongeze wengine, hivyo aliendelea kuongeza ngamia 10 10 hadi mara ya 9, lakini mara zote kura iliangukia kwenye jina la Hazrat Abdallah hadi ilipoongeza mara ya 10 na idadi ya ngamia ilifikia 100, ndipo kura likageuka kwa ngamia. Lakini Hazrat Abdul Muttalib hakukubali, akapiga mara nyingine na kura likaangukia kwa ngamia. Akapiga mara ya tatu, kura ikaangukia kwa ngamia. Hapo ndipo akaridhika. Siku hiyo Hazrat Abdul Muttalib alitoa fidia ngamia 100 kwa ajili ya mwanaye huyo, na nyama yao iligawiwa kwa watu, wanyama na ndege. Sasa kisa hiki inanikumbusha kitakachokuja mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika bado, lakini utangulizi unakuja. Baba yake, kwa sababu ya baba yake, rehema inagawiwa katika kila sehemu. Watu wanashiba, wanyama wanashiba, hata ndege wanapata rehema. Mtume ameambiwa, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo athari yake ilikuwa imeonekana hata kabla ya kuzaliwa kwake. Na kutoka hapo fidia ya mtu mmoja imekuwa ngamia 100 akiuawa.
Kuanzia siku hiyo fidia ya kosa la mauaji ikawa ngamia 100, yani warisi wake watapata ngamia 100. Tukio la Hazrat Abdullah likapandisha thamani ya wanadamu. Habari hii ikaenea maeneo mengi ya bara Arabu. Siku moja Hazrat Abdullah akiwa amefuatana na baba yake akatokewa na mwanamke mmoja mrembo sana aliyekuwa binti tajiri na alikuwa akitamaniwa mno na watu wa mji. Alimsalimia na kuuliza anakoelekea. Hazrat Abdullah akamjibu kuwa ninamfuata baba yangu, nitakwenda kokote atakaponipeleka. Alimtania na kumuuliza, wewe ni mwanadamu au ngamia aliyefungwa hatamu? Tafadhali kwangu nitakupa hata ngamia 100 iwapo utakubali kuridhisha nafsi yangu. Hazrat Abdullah amesema, huyu ni baba yangu mzazi na kamwe sitamwasi wala sitatengana naye. Baada ya hapo Hazrat Abdul Muttalib akamwozesha na Bi Amina ambaye baadaye alikuwa mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo mimi niweke nukta.
Naam. Asante Sheikh Saibu kwa maelezo hayo na juu ya kama historia au kwamba familia yake au ukoo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi walivyokuwa, kwa maana ya kwamba uchamungu au mbegu ya uchamungu ilikuwepo tokea enzi na enzi, kwa maana ya kwamba Waswahili anasema mti mwema huzaa matunda mema. Sasa bila shaka nilikuwa na swali kidogo, pengine ninaweza kuenda nje ya mada kidogo, lakini sio sana, juu ya huyu Hadhrat Abdul Muttalib. Inaonekana neno hili Abdi kama mtumwa au mtumishi, inawezekana jina lake sio hasa Abdul Muttalib, pengine alikuwa na jina lake hasa. Pengine ungetueleza juu ya hili.
Jina lake alikuwa Shaiba na baba yake alikuwa Hashim, Shaiba bin Hashim. Kwa hiyo jina lake haikujulikana kwa sababu baba yake amefariki kabla na alilelewa na baba yake mkubwa.
Wewe. No.
Kwa hiyo amejulikana kwa ndio Shaibatul Hamd.
Nimekumbuka Shaibatul Hamd. Sawa sawa. Shaibatul Hamd.
Ndio.
Asante Sheikh kwa kuongezea majibu hayo. Naam, Sheikh Abdullah Khamis Bang.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa ala azwajihi wa ashabihi wa tubaihi ila yaumiddin. Amma ba'd, nashukuru kukaribishwa pia kueleza chochote katika darasa hili tukufu la maisha matukufu kabisa ya utawa ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri shekhe ametupeleka vizuri tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia kuhusiana na aila ya mtukufu wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam na juu ya wazao wazazi wake, yani wale babu zake na baba zake, jinsi walivyokuwa wacha Mungu. Na hii nadhani inatukumbusha hata sisi ambao zamani tulikuwa tukisoma soma katika mashairi fulani yanasifu aila ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii nasabu yake ni kama nyota inayong'aa sana. Kwa hivi si jambo la kawaida wala si jambo linalowekwa kibahati mbaya, bali ndivyo ilivyo kwamba Allah anapotaka kumleta duniani nabii basi humtoa katika aila tukufu, kutoka aila ambayo kwamba haina doa lolote kuhusiana na uchamungu, na aila ambayo haina doa katika mambo yasiyokuwa ya kheri. Nadhani shekhe ametueleza kisa cha Hadhrat Abdullah baba yake mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa amefuatana na baba yake mzazi Hadhrat Abdul Muttalib. Wakati fulani alipopata balehe, alipelekwa mahala fulani kuishi, na yule mzee alikuwa anaangamia wengi na mifugo. Kwa Abdul Muttalib alikuwa ni kijana aliyeaminiwa sana na yule mzee aliyekuwa akimlea, ingawa alikuwa na watoto wake wengine, lakini Abdul Muttalib kutokana na uaminifu wake na busara yake alifanywa kama kiongozi mkuu wa shughuli zote na kusimamia hata watumwa wa yule mzee ambaye alikuwa na watumwa wengi. Kwa hivi hawakuwa wanakujua uhusiano wa Abdul Muttalib na huyo mzee ambaye wa huyo Amru na huyo mzee ambaye ndio alikuwa akiitwa Muttalib. Kwa hiyo mtaani akawa anajulikana kwa jina la nani huyu mtumwa wa Muttalib, kwa maana ya Abdul Muttalib. Kwa hiyo Muttalib ni mtu ambaye alimlea na alikuwa naye kwa muda mrefu na alimwamini na alikuwa ni ndugu yake. Kwa hivi huyu Abdul Muttalib na mwanawe Abdullah, tunakuja kwenye ile hadithi, wanaishi katika zama ambapo Waarabu walikuwa watu wachafu kuliko watu wachafu wowote duniani. Inaelezwa ya kwamba katika zama hizo Waarabu hawakuwa watu wema, walikuwa watu ayari sana, walikuwa watu ambao ugomvi wao hauishi karibu, walikuwa watu ambao kitu ambacho kinaweza kuonyesha hasira zao ulikuwa ni upanga, na walikuwa ni watu ambao bila shaka huwezi kuwafananisha na watu wengine wa dunia kwa ujahili. Sawa na maelezo ya kihistoria inasema ya kwamba kwanza walikuwa majahili ambao hawakuwa hata wanajua historia ya nje ya bara Arabu, na elimu iliyokuwa kwao, mtu aliyeonekana amesoma ni yule aliyejua kusoma na kuandika. Kwa hivi walikuwa mahodari tu wa kutunga mashairi. Lakini sawa na alivyosema Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam katika moja ya shairi lake, dhambi kubwa ya Waarabu wakati huo inasemwa katika ubeti huu ya kwamba madhambi yao mawili yafupizayo akili, kwanza ulevi mkali na fujo ya nisiwani. Waliwakita anasa kwa ulevi na ramsa na wanawake vipusa wenye rangi midomoni. Kwa hivi Waarabu walikuwa ni watu wanaopenda anasa za pombe na wanawake. Huu ndio ugomvi wao na ndio ugonjwa wao mkubwa sana. Katika ugonjwa huu unaweza sasa ukaleta picha, mpendwa msikilizaji, kwamba Hadhrat Abdullah ibn Abdul Muttalib anaitwa na mwanamke mzuri mrembo na tena binti tajiri ambaye wanaume wote wa bara Arabu walikuwa tayari kumpigania. Ilifikia kwamba katika bara Arabu mtu hata anayeshinda vitani ukabidhiwa mwanamke ili akastarehe naye, hiyo ndio zawadi kubwa. Habari ya kukutana kimwili na mwanamke asiyekuwa mkeo haikuitwa haramu, bali unaweza ukadhani ukafikiria, mpendwa msikilizaji, ya kwamba hata watu walirithi mama zao baada ya baba zao kufa, basi mtoto mkubwa wa familia alirithi mama yake akamgeuza kuwa mke. Ni katika zama hizo mtu huyu anakataa mwito wa kwenda kufanya maasi na mwanamke mrembo kuliko wote wa Arabuni. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba maisha ya wazazi wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu babu na babu zake hayakuwa maisha ya maasi, yalikuwa maisha matakatifu. Na hii ndivyo ilivyo katika hali ya kawaida. Wacha Mungu mara nyingi huzaa wacha Mungu. Haiwezekani mtu mcha Mungu akazaa muovu, na mara inapotokea kwamba mcha Mungu akazaa muovu, basi inaonekana kwamba hata Mwenyezi Mungu anachukia na kumuondoa katika utoto huyo muovu anayezaliwa. Mfano wake ni Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye mwanawe alikuwa si mtu mwema, na wakati anaangamia katika safina, Nabii Nuhu alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, yule mwanangu naye ni katika ahali zangu, mniambia nichukue na ahali zangu.
Mwenyezi Mungu akamwambia, inna ibnaka laisa min ahlika, mwanao si katika ahali zako. Kwa maana gani? Ni Waswahili tunao usemi wanasema si aghalabu mpingo kuzaa jivu, kwamba mpingo ni mti mgumu, unapozaa lazima uwe mgumu, na tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Ziko methali za aina hiyo ambazo zinaonyesha ya kwamba mcha Mungu yeyote ukimwangalia historia yake nyuma, nadhani uko baadaye tutaangalia zaidi kuhusiana na uchamungu anaoonyesha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na uhusiano wa uchamungu huo kutoka kwa wazazi wake.
Naam, asante sana Sheikh Abdullah Mbanga ukitujibu lile swali letu na ukaendelea na ufafanuzi juu ya uchamungu wa ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tukiendelea mbele zaidi tumsikilize Sheikh Saib. Naam.
Hazrat Abdul Muttalib, kwa sababu alikuwa anajulikana kwa jina hilo na haikujulikana kwa Shaiba, kwa hiyo sisi tutaendelea kumuita Abdul Muttalib vile vile.
Sawa.
Hazrat Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona katika njozi mti mrefu sana ambayo matawi yake yanafikia mbinguni. Kabla ya kwenda katika kisa hiki cha kweli, niseme kwamba kabla ya mvua unakuja upepo inayoandaa mazingira kwa ajili ya mvua. Nisiende nje ya mada. Watu wanaotengeneza mvua ya kisayansia hawawezi kutengeneza mazingira. Kwa hiyo pale ardhini wanaponyesha mvua wale wa sayansia au mashine, ardhi haikubali, kwa sababu kabla yake mazingira haikuandaliwa. Lakini Mungu anajua, Mungu anaandaa watu kabla ya kufika kwake mitume au rehma. Kwa hiyo inaponyesha mvua anatanguliza, Mwenyezi Mungu anatanguliza upepo na hali inabadilika, ili ikinyesha miche haiunguzi. Ghafla ikija mvua na huko jua linapiga, kabla ya kuja upepo linaweza kuleta madhara, inaweza kuleta madhara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika kila hali anaandalia mazingira kizahiri na kiroho pia. Kwa hiyo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume pia ni rehema, utume pia ni rehema. Kwa hiyo kabla ya utume Mungu anaandalia mazingira kumpokea watu, wampokee. Baza njozi watu wanapata na vitu vingi vinatokea kabla ya kuja mtume au tuseme mitume vitu vingi vinatangulia. Hazrat Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona katika njozi kwamba mti mrefu sana ambayo matawi yake yanafika mbinguni na unatoa nuru ambayo ni zaidi ya jua. Watu wanashikilia matawi ya mti huo na wengine wanakata matawi yake. Alipomuuliza kwa wasomi kuhusu ndoto hii, aliambiwa kuwa katika kizazi chako kutakuwa na mtu mmoja na watu wa dunia nzima watapata baraka kutoka kwake. Mwezi mmoja kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Amina alikwenda kwa Hazrat Abdul Muttalib ambaye ni mkwewe, akamwambia kwamba baba, nimeota kuwa nuru imetoka tumboni mwangu na ikaakisi dunia nzima, nikashangaa ni kipi kitatokea. Hazrat Abdul Muttalib aliposikia hivi alifurahi sana, kwa sababu ameshaona kabla, na akamwambia kwamba tumboni mwako kuna mtoto atakayeheshimika katika bara Arabu.
Lakini Hazrat Abdul Muttalib hakujua kwamba heshima hii itakuwa kwa dunia nzima na ulimwengu wote. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hadi mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotimu miaka 6, mama yake mzazi Hazrat Amina hakuwahi kwenda kwa wazazi wake Madina. Hivyo akapanga safari ya kwenda Madina kwa wazazi wake ili kuwaonyesha mtoto wake ambaye ni Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa anarejea, alifariki dunia katikati ya safari yake mahala paitwapo Abwa. Mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirudi na Umme Aiman ambaye alikuwa naye katika safari ile. Kutoka hapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na babu yake Abdul Muttalib, lakini miaka miwili baadaye naye akafariki dunia. Kisha akalelewa na baba yake mkubwa, jina lake ni Abi Talib. Mpendwa msikilizaji, iwapo yeyote miongoni mwetu adai kwamba ana maisha magumu kwa kuwa hana wazazi, hana chochote na kadhalika, ndiyo maana anashindwa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu, basi aelewe kuwa maisha ya mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni magumu mno kiasi hiki kwamba baba yake alifariki kabla ya kuzaliwa kwake na mama yake akafariki akiwa na umri wa miaka 6, tena safarini, na babu yake pia aliyemchukua kumlea akafariki akiwa na umri wa miaka 8 tu. Ndipo akaanza kuchunga mbuzi kwa mtu fulani ili aweze kujikimu. Lakini tunaona maisha yake yalikuwa ni unyofu sana. Maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni unyofu sana, na hakuwahi kulalamika wala kusema uongo hata mara moja. Alikuwa mwadilifu wa hali ya juu, hata maadui zake walishuhudia hilo mara kadhaa. Hivyo katika hili tunajifunza kwamba mtu anayetaka kuishi katika maisha mema na ya utii kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kikwazo chochote kinachoweza kumzuia kufikia malengo yake. Sasa mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi na baba yake mkubwa, alihisi kwamba huyo si mzazi wake, na hivyo ilimbidi atafute pesa ili ampatie baba yake mkubwa iwe kama mchango wake wa gharama za maisha ya nyumbani, kwa kuwa alikuwa akipatiwa chakula na malazi. Muda mrefu utotoni mwake alifanya kazi ya kuchunga mbuzi na posho yote aliipelekea kwa Abu Talib ambaye ni baba yake mkubwa na mlezi wake. Siku moja mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda machungani, kulikuwako na majambazi walikuwa wakiendesha uporaji wa mbuzi kutoka kwa wachungaji. Majambazi hao walipofika kwa mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo akiwa na umri wa miaka 10 au 12, alisimama mbele ya mbuzi aliyokuwa akiwachunga na kusema, sitowapeni mbuzi hawa kwa kuwa hii ni amana niliyokabidhiwa, hivyo siwapi mpaka mpate ruhusa kutoka kwa mmiliki wao aliyoko Makka. Jambazi yule alishangaa, vipi mtoto huyu anasema maneno haya kwa Kujiamini, kwa sababu wachungaji wengine wote walipowaona majambazi walikimbia, isipokuwa mtoto huyu alibaki pale pale kishujaa. Hapo mkubwa wa majambazi wale alipoambiwa jambo hili alighadhibika sana, lakini alipokuja karibu na mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasira zake zilipungua. Ndipo akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, jina lako nzuri sana, jina la baba yako? Akajibu, Abdul Muttalib, kwa sababu ndiye aliyewahi kumuona, kwani hakumuona baba yake mzazi. Yule jambazi mkuu akashangaa, akasema, baba shujaa na mtoto shujaa, ajabu sana. Hapo yule mkubwa wa majambazi akaagiza mbuzi wote warudishwe. Mpaka hapo mimi niweke nukta.
Watu au wengi wana dhana hii au wamezoea, ni mazoea niseme kwamba Abu Talib, Hadhrat Abu Talib alikuwa ni baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali Sheikh hapa ametuambia kwamba Hadhrat Abdullah, yani baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wa mwisho kuzaliwa. Sasa hii inakuwaje ilhali?
Ni kama ambavyo shekhe ameeleza, ndio ukweli wenyewe kwamba watu wanachukulia neno ami yake, basi wanadhani kwamba kwa kuwa ami basi atakuwa baba mdogo. Ami kwa Kiarabu ni baba mdogo au mkubwa, anaitwa ami. Hawana wenzetu neno mdogo, baba hawezi kuwa mdogo, kwa hiyo wao wanaita ami tu. Kwa hivyo sisi kwa kuwa tumezoea kuona kwamba ami anakuwa ni baba mdogo, basi maana yake ni kwamba kwa kuwa yule ameambiwa ni ami yake katika historia, watu wakachukulia kwamba alikuwa ni baba yake mdogo, lakini ukweli ni kwamba yule alikuwa ndiye mtoto wa mwisho wa Hadhrat Abdul Muttalib kama ambavyo shekhe ametuelewesha. Na pia walikuwepo baba zake wengine wakubwa, akina Abu Lahabi, na alikuwa ni baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwepo hawa akina Abu Talib ambao walikuwa wengine sita ukiondoa baba yake Abdullah. Kwa hiyo ukweli ndio huu ya kwamba watoto wa yani baba mzee Abu Talib alikuwa baba mkubwa wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuwa baba mdogo kama ambavyo imezoeleka. Sasa tukija kwenye hii tukio kwamba kwanza kuna ile dhana inayoendeshwa na baadhi ya pengine ambao au tuite maadui wa Islam, ambao wanaangalia maisha ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kunazii baadhi ya matukio fulani ya kihistoria. Hapa shekhe ametaja tukio moja ya kwamba Hadhrat mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi na baba yake mdogo, alikuwa anakwenda kuchunga mbuzi na kuleta chochote. Baadhi ya watu wanasema kwamba huyu alilelewa kama yatima, kwa hiyo alikuwa anafanyishwa kazi akiwa mtoto, na hata leo ukizungumza hiyo tambua ilikuwa ni ajira za watoto. Lakini ieleweke ya kwamba ni desturi ya bara Arabu kwamba mtoto anapoleta chochote nyumbani ilikuwa ni fahari kwa mzazi, na mzazi alikuwa anapenda kwamba mwanawe awe ni mchapakazi, na si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analeta hela ya kusaidia chakula pale. Pesa aliyokuwa anapewa ni kidogo sana, ambayo ni sawasawa labda huku kwetu zamani sisi tulipokuwa tunakuwa, mtu kama anajenga nyumba anaita watoto wanatuta mchanga, ndoo moja labda senti 50, senti 20. Kwa hiyo unaweza ukatuta ndoo zako 10 ukapata pale kama shilingi 2-3 ambazo hazisaidii hata kwa mlo wako mmoja, ila ile hali ya kwamba amefanya kazi, basi mzazi anajisikia fahari kwamba mwanangu si mvivu mvivu, si mzembe mzembe. Hiki ndicho kilichokuwa kinatokea kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye katika wale watoto wanaojituma Anaonekana aliwavuka mipaka, na hii ilikuwa fahari kwa mzee Abu Talib ambaye alikuwa akimlea kwa mapenzi yote, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa analelewa kwa kubaguliwa au kwa kuonekana kwamba yeye ni yatima pale. Hapana, bali historia inaonyesha mzee Abu Talib wakati fulani alikuwa anarudi nyumbani akiwa na zawadi, na mzee Abu Talib alikuwa na watoto wengine pia, na alipofika nyumbani watoto wengi walikimbilia zawadi. Hii ndio inayowafanya wanahistoria kuandika hii kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyanyaswa na baba yake mdogo, kwamba watoto wote walikuwa wanakimbilia zawadi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alikuwa na kazi fulani ya kufanya, alikuwa hatoki kufuata hiyo zawadi. Alikuwa anaendelea na shughuli zake mpaka wakati mwingine anapelekewa, we Muhammad, mbona wenzako wamechukua we hujachukua? Na wakati mwingine hata hii zawadi akipewa, kama kazi yake imekuwa ni ya muhimu sana, alikuwa anaitoa na kuigawa kwa wenzake, alikuwa hatumii hiyo zawadi. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi kwa hali hii inaonyesha jinsi gani alivyojazwa hikma tangu akiwa mdogo. Kwa hivi alipokuwa anakwenda kufanya kazi, hakuwa anakwenda kufanya kazi kwa sababu labda kuna shida ya chakula nyumbani kwao au kwa sababu ya kwamba alihitajika kugawa chochote, bali alikuwa anatekeleza hulka njema za wakati huo. Zilikuwa ni mtoto kujituma na kuonyesha kwamba wewe utakuwa mtu mchapakazi katika maisha yako. Tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama akiwa na umri wa miaka 10, nadhani shekhe ametuambia, kugomea majambazi wakati watu wengine wamekimbia. Na ikumbukwe kwamba historia ya Waarabu ni historia ya ushujaa, si historia ya uoga uoga. Zamani kunatajwa hadithi ya Ghazwatil Basus, vita vya Basus. Vita vya Basus ni Waarabu walipigana kwa miaka 40. Yani kuonyesha ule Waarabu ni mashujaa kiasi gani, yani ni watu wa ayari kwa namna gani, kwamba kulikuwepo na majirani wa mtu na shemeji yake, no? Kaila, mwingine anaitwa Jasas. Huyu Jasas akafikiwa na mgeni, na mgeni huyu alikuja na ngamia wake. Na siku moja Kaila alikuwa amekaa kwenye mti amepumzika, juu kuna ndege ametaga mayai pale. Sasa Kaila anatazama, alafu ni Waarabu wale wanaitwa, maana Waarabu waligawanyika mabedui na Waarabu wengine wa kawaida. Sasa hawa mabedui ni watu waliokaa jangwani, na wale wengine wanaokaa mjini walikuwa wanajiona kama ni watu bora zaidi kuliko wale wa jangwani, na wa jangwani nao ukenda wanajiona ni bora zaidi kuliko wale wa mjini. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anambagua mwenzake. Kwa hiyo huyu mgeni alikuwa anaonekana alikuwa kama bedui aliyetoka mbali. Kwa hiyo Kaila akamtazama yule ndege akasema, we ndege usihofu, we taga tu mayai, starehe hapo, mimi nitakulinda. Kwa hiyo akaondoka. Siku ya pili alipokuja akakuta yule ndege anarukaruka analia, lakini inaonekana mayai yake yameanguka. Sasa Kaila akakumbuka, mimi nilisema kwamba huyu ndege nitamlinda. Alipoangalia pembeni akakuta ngamia wa huyo Jasas ametimua ile kibanda. Kwa hiyo ameharibu yule ndege. Alichofanya yule akaenda kwa yule Jasas. Akamwambia, bwana, ngamia wako amekula, ametimua kibanda cha ndege ambaye niliahidi kumlinda. Kwa hiyo huyu ngamia wako nikimuona kwenye anga zangu, ama zake ama zangu. Jasas naye akamwambia, we ngamia tena, huyu ngamia wangu usifanye maskhara bwana, huyu huwezi kumfanya chochote. Kwa sababu yeye alikuwa ni mgeni. Habari hii akaipeleka kwa mwenyeji wake. Mwenyeji wake akamwambia, ngamia wa mgeni wangu mimi hawezi wewe utalindwa tu hapa na ngamia wako atalindwa. Basi kukajengeka chuki baina ya Kaila na yule Jasas. Siku moja Kaila amepeleka ngamia wake kunywa maji mahala fulani katika bwawa. Basi akaja huyo ngamia wa Jasas, akaenda, kwa sababu alikuwa peke yake, akapenya katikati akawa anakunywa maji. Yule akasema huyu ananichezea, akawasukuma wale ngamia wa yule mwenye wa yule Kaila. Kama nadhani wa mapigano kama kuku hivi, anakuwa mbabe mbabe. Kwa yule ngamia inaonekana alikuwa mbabe. Kwa hiyo habari hii yule bwana akapeleka mpaka kwa mkewe, bwana, yule ngamia wa ndugu yako Amekuja amesukuma mgeni, yani ngamia wa mgeni wa ndugu yako, amekuja kusukuma mpaka ngamia wangu, amewaumiza, itakuwaje bwana? Yule mama akajaribu kuleta kama upatanishi, bwana haifai, lakini hakufanikiwa. Yule bwana aliingia ndani akatoka na mkuki, akaenda akamchoma yule ngamia wa mwenyeji wa shemeji yake. Hawa watu walikuwa makabila mawili, Banu Taghlib ndio hawa ukoo wa Kaila, na wale walikuwa na jina lingine la ukoo mwingine nimelisahau. Kwa hiyo hapo baada ya kuuliwa ngamia wa jirani yake, mke mtu aliona kitendo hicho kinafanyika, akawa analia, aibu, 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 ngamia wa mgeni wetu anauawa na Kaila. Basi Kaila akatoka kuja kupambana na yule Jasasi, akatoka kupambana na Kaila. Hapo vilianzishwa vita vilivyodumu miaka 40. Unaweza ukafikiria kisa cha ndege na mayai yake. Watu walipigana vita miaka 40 mpaka mfalme mmoja mwenye nguvu, baada ya yale makabila yote yamenyong'onyea, ndio mfalme mmoja akaja kuwapatanisha. Jamani, mnachopigania nini? Akawaweka sawa. Hiyo ndo silka ya Waarabu kabla, yani kwa maana ndio silka zao kabla hiyo ya Uislamu. Kwa hiyo unaposikia jambazi wa Kiarabu, maana nataka kuonyesha kwamba ule ayari wao. Unaposikia jambazi wa Kiarabu, si jambazi wa kawaida, si jambazi ambaye anategemea bunduki tu, jambazi ambalo linaweza kuchinja ng'ombe peke yake, sio wewe binadamu. Hawa ndio waliokuja wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anavimba mtoto wa miaka 10. Hapa tunataka kuonyesha picha tu kwa msikilizaji kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa shujaa kiasi gani, kwa sababu kama hawa majambazi wetu hawa ukishamnyang'anya SMG basi anakuwa urojo mtupu. Itakuwaje juu ya jambazi ambalo linashika upanga una kilo karibu 30, upanga wake tu una kilo 30, na ni mtu ambaye anaweza kumkamata ng'ombe akachinja, anaweza kufanya balaa lolote lile kwa mikono yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyajua yote hayo, lakini aligoma na akasema hapana, siwezi kuvunja amana niliyopewa. Hapa inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani alivyokuwa mtunzaji wa amana, na ndiyo maana akaitwa Al-Amin, kwa maana aliweza kutunza amana hata kwa gharama ya kupoteza maisha yake, kwa sababu alijua kama hawa watabisha mimi wataniua tu, lakini siwezi kupoteza hii amana. Na hii ndio kawaida ya watu wenye takwa na watu wa baadaye pia waliomfuata mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii tunaona Hadhrat Abdul Qadir Jailani akiwa na umri unaokaribia huo wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitumwa na mama yake aende Baghdad kwa sababu ya kupeleka biashara fulani, na akapewa pesa, akakabidhiwa kwa wafanyabiashara kwamba bwana, mtakwenda naye kijana huyu. Kwa hiyo akapewa rupia fulani, kiasi fulani cha fedha. Walipofika njiani pia wakakabiliwa na majambazi. Wakaambia, jamani, hapa mwenye pesa yote aweke hapa. Kwa hiyo wale wazee hawakutaja pesa zao, lakini walisachiwa na nini, wakanyang'anywa pesa zao zote. Abdul Qadir Jailani kwa kuwa ni mtoto hawakushughulika naye, wakawa wanaondoka. Lakini yeye akasema hapana, mimi pia ninazo pesa. Una pesa? Ndio, nimepewa na mama, nimeweka huku. Akatoa kwenye mkuji akawakabidhi wale majambazi. Kile kitendo kidogo kikawashangaza kwamba wewe si ulishaokoka, kwa sababu sisi tulipora hawa na wewe ulikuwa ushaponda, sasa unasema. Anasema hapana, si mliuliza kwamba kila mwenye pesa alete, na mimi nimeambiwa nisiseme uongo. Kwa hiyo ningeondoka bila ya kuambia, manake ningesema uongo kwamba ninayo pesa, lakini sikusema kama ninayo. Kwa hiyo mama yangu amenifundisha nisiseme uongo, na kwamba nyinyi mtachukua tu hizi pesa. Hizi pesa si chochote kwangu mimi kuliko kusema uongo. Yule jambazi aliita wajambazi wenzake, yule jambazi mkuu, akasema jamani, sikizeni maneno ya huyu mtoto. Kwa hiyo majambazi wale kupitia tabia ile aliyoionyesha Hadhrat Abdul Qadir Jailani qaddasallahu ruhahu, wakarudisha pesa za watu wote, na wakasema si hatuwezi kuzidiwa akili na mtoto huyu. Yaani huyu mtoto anathamini maisha ya kiroho kuliko pesa aliyopewa na mama yake. Kwa hiyo wakasilimu wale watu, Na wakaacha mambo ya ujambazi, wakaanza kufanya mema kwa mahubiri aliyoyafanya Hadhrat Abdul Qadir Jailani. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba mtoto hawezi kuwa mwema kama hana wazazi wema. Kwa hiyo hata mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitendo chake cha kuwa mwaminifu pia kinachangia kwamba alilelewa na wazazi wema, alilelewa na wazazi wacha Mungu. Kwa hivi inaonyesha kwamba wazazi wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na babu yake Abdul Muttalib, pamoja na baba yake mdogo Abu Talib aliyemlea, walikuwa ni watu wema na waliomfunza katika maadili mema, na yeye mwenyewe kwa sababu tayari alishaandaliwa na Allah katika hulka njema, kama shairi alilotusomea shekhe hapa mwanzoni wakati ana katika mukaddimu wake kwamba aliumbwa kana kwamba alitaka aumbwe hivyo, alikuwa wema wake hakuna aliyeutangulia. Na nadhani niishie hapo. Na
Naam, asante sana Sheikh Abdullah Hamis Mbanga, na naona Bwana Yusuf Daudi anataka kuchangia na yeye. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'duhu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ili niseme chochote juu ya sifa tukufu ya mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza niungie pale pa wataalamu waliotangulia kueleza juu ya sifa za huyu mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo kabisa Shekhe ameanzia kwa kueleza kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuonyesha utukufu wa mtume huyu alimueleza, kul, sema, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, kama ninyi mnampenda Mwenyezi Mungu au kama ninyi mnataka kupendwa na Mwenyezi Mungu basi nifuateni. Mwenyezi Mungu atawapendeni na atawasemeheni makosa yenu. Kauli hii Mwenyezi Mungu anamtuma mtume awaeleze watu kuonyesha kwamba yeye anacho kitu kinachohitajika kufuatwa. Na ni kweli huyo huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe mahali pengine katika Qur'an tukufu akakieleza kile alichowaambia watu awaambie wamfuate. Akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad unaye tabia njema. Kwa hiyo hii tabia njema ya mtume kwanza ndiyo ile aliyehimiza watu wakimtaka Mungu wamfuate, ile tabia njema. Lakini hiyo wataalamu walionitangulia tangu wameanza kuzungumza wanazungumzia ile tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio wamechimbua mbali kuonyesha kumbi kulikuwa na asili, si tu inaanza leo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali imetoka tangu kwa wazazi. Wamejitahidi wataalamu kueleza jambo hili, na ndio maana nami nimetaka kutolea mchango katika maeneo mbalimbali kidogo kuhusu tabia njema ya mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni kweli alionekana ni mtu ni tofauti na watoto wengine wa kawaida tangu utotoni hadi kufikia hata uzeeni. Ni tabia zilizoonekana kwake za ajabu ajabu, tofauti na wengine, kwa huruma yake, kwa ukweli wake, kwa kumwogopa Mungu. Inasimuliwa ya kwamba hata kabla ya yeye kupata utume hakupata hata siku moja kuabudu masanamu. Ye bado alikuwa katika kumwogopa Mwenyezi Mungu na kufikiria juu ya Mwenyezi Mungu. Hiki kitu kilimpatia heshima ambayo ile mpaka anaitwa Al-Amin, kwamba yeye ni mwaminifu.
Yani alikusanya uaminifu toka kwa binadamu hadi kwa Mwenyezi Mungu. Anafikia kufikiria kwamba vipi watu hawa wanavyofanya ndio sahihi, wakati yeye hakusoma kitabu chochote ambacho labda kikamuonyesha kwamba Mungu anataka vipi na watu labda wameacha anavyotaka Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ule utakatifu aliyeupata tangu katika kuzaliwa kwake kwa wazazi wake vizazi na vizazi, kumempatia nafasi ya kwamba afikirie jinsi ibada alizozikuta akawa hazielewe. Matendo ya watu. Wataalamu hapa wameeleza kwamba tabia ya Waarabu ilikuwa ulevi na uzinzi. Kwa kijana huyu hakikuonekana kitu kama hicho hata kwa dakika moja, bali alionekana ni mwenye nidhamu hata katika vijana wa rika ya kawaida. Wakati yeye anaishi kwa huyu baba yake mkubwa, alionyesha tofauti yeye na vijana wengine wa kawaida. Inasemekana yeye hata walipokuwa labda wanajisikia wana njaa, watoto wenzio waliokuwa wanacheza naye, basi walikuwa wanakwenda kwa mzazi wao na kulalamika njaa kwa kuringa, kwa kama tabia ya watoto na vijana wadogo. Lakini yeye alikuwa hafanyi hivyo, anaishi kwa adabu mpaka chakula anapopatiwa kwa kawaida ya wazazi kuwapa watoto wao vyakula. Kwa hiyo ni tabia ambayo kwa Mtume ilikuwa imeonekana tangu mwanzo, lakini hiyo hiyo ndiyo ilipofikia mahala pa kwamba yeye amefikia kufundisha, Mwenyezi Mungu akamwambia waambie watu wamfuate yeye ili waonekane tabia ile aliye nayo yeye ndio wanayotakiwa watu wote wawe nayo. Na ndio maana katika Islamu tumetakiwa watu tujitahidi kuwa na tabia ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wasikilizaji, katika nyakati tulizo nazo tunaotakiwa sana kusoma tabia za Mtume Muhammad, na sisi tujipake na tabia hiyo na tuendeleze nayo, kwa sababu kwanza ni amri ya Mungu kwamba tuchukue tabia ya Mtume, lakini pia Mungu mwenyewe akasifu tabia ya Mtume kwamba wewe una tabia njema nzuri ambayo kama watu watajua thamani yako basi wafuate tabia hii ili waishi vizuri kama vile tulivyoona Mtume sasa alivyoishi vizuri. Pamoja na kwamba alivyoleta ujumbe wa Kiislamu alipata taabu kubwa kwa maadui zake, lakini hakuna aliyedai ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia mbaya ndio maana wanamchukia. Hakuna. Wote hata wapinzani wake ni mashahidi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye tabia njema, mwenye mwenendo mzuri, mwenye adabu, mwenye heshima. Ulimwengu ni shahidi kwamba mpaka dunia ya leo hakuna hata adui wa Kiislamu anayeweza kujitokeza akaeleza tabia mbaya au mwenendo mbaya ambao kwa Mtume Muhammad ulionekana. Kwa hiyo kwa hakika mtume wetu Muhammad ni nabii wa shani ya hali ya juu sana, kiasi kwamba daraja lake ni la juu sana na limesifiwa na watakatifu mbalimbali. Mtukufu Masihi Maud Saidina Ahmad alayhi salam ameeleza mengi kuhusu utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakapopata nafasi tutayaeleza zaidi kwa zaidi juu ya sifa ya nabii huyu mtukufu yalivyosifiwa na Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nilitaka nichangie kiasi hicho kuonyesha kwamba ni kweli mtume wetu Muhammad ni mwenye tabia njema, mwenye mwenendo mwema, mwenye huluka mzuri ambaye Mungu mwenyewe amemsifu. Na sisi akatueleza kama tunataka tupate mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi tumfuate yeye. Kwa hiyo katika dunia ya leo kuliko na mashindano makubwa ya makundi mbalimbali ya kidini, basi ushindi mkubwa Na tabia ambayo kundi lolote lijivunie lione, je, linaenda sawa na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki ndio kiwango kikubwa cha sifa ya Waislamu. Nikomee hapo, niache nafasi wenzangu waendeleze hii hoja ya kuieleza tabia ya Mtume Muhammad na hulka yake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam, asante Bwana Yusuf Dadi Moto. Naona pale Mwalimu Mbanga, Sheikh Mbanga Saibu anataka kuchangia. Karibu.
Jazakumullah. Mimi nafikiri mzee Mmoto amenigusa mahala. Nilikuwa nakumbuka ile maelezo ya shekhe hapa kuhusiana na ule uzaliwe na utoto wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nafikiri mzee Mmoto pia amechangia hilo kwamba mimi niko pale pale kwenye kuonyesha ya kwamba hizi tabia na utukufu wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mlolongo wa kutoka awali. Sawa na shekhe katika maelezo yake amerejea rejea sana hii. Nakumbuka sisi tulikuwa tunasoma zamani Maulidi Barzanji, wanasema Ibn Ilyasa wa huwa awalu man ahada albuduna ila rihabi alharamia, miongoni mwa babu zake yeye ni Ibn Ilyasa, na huyo Ilyasa ndio alikuwa mtu wa kwanza kuleta ngamia katika bonde lile la Haram. Wasumia fi surbihi nabii sallallahu alaihi wasallam, na katika sulbi yake, yani katika mgongo wa huyo Ilyasa alisikika Mtume sallallahu alaihi wasallam dhakara Allahu ta'ala wa labbahu, akimkumbuka Mola mtukufu, akimtukuza Mungu na kumkumbuka na kumtukuza. Baadhi ya, unajua huyu ni mshairi, na mashairi yanapotungwa ukitaka kuyafafanua ni lazima na wewe uwe mshairi. Washairi huwa hawasemi maneno ya waziwazi. Sasa wapo baadhi ya watu waliolaumu utunzi huu na wakaandika na vitabu vingi tu vya kusema kwamba huyu mtu amesema mambo gani haya hayafai, lakini wanasahau kwamba washairi, kwa mfano tunao washairi hapa akina Shaban Robert, akina Kaluta Amri Abedi, akina Sihia na Swale Mandevu, akina Amiri Sudi Andanenga, wanatunga maneno na maneno yale ukiyachukua kwa kidhahiri hayaleti maana yote. Mzee Shaban Robert anaandika shairi wakati Sheikh Kaluta Amri Abedi rahimahullahu alipoteuliwa kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, meya wa kwanza Mwafrika, alimwandikia shairi la Eko, akamwambia heko Amri Abedi, heko kijana mwenzetu, heko akupe wadudi usitawi kati yetu, heko kijana Asadi simba wa biladi zetu. Wakati Amri Abedi hakuwa simba. Sasa kama waandishi hawa wangesoma mashairi ya Sheikh Shaban Robert wakasema huyu anamuita Amri Abedi simba wakati ni mtu. Kwa hiyo akina Sihia na Swale Mandevu wanaandika mashairi wakisema kwamba nimemfuga mnana ndege mshinda wenziwe, kumbe lele yeye ndiye lana kuwafundisha. Anazungumzia ndege lakini anazungumzia watu. Kwa hiyo huyu Jaafar al-Barazanji aliposema kwamba alisikika mtume katika mgongo wa huyo Ilyasa akimkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaonyesha kwamba huyo Ilyasa ni babu karibu wangapi sijui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye alikuwa mcha Mungu na alikuwa akimtukuza Mwenyezi Mungu. Pamoja na wakati huo kulikuwa na ushirikina mkubwa, lakini Ilyasa ambaye alikuwa ni miongoni mwa yupo katika mlolongo ule wa mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mcha Mungu na alikuwa akimtaja Allah, na yeye anaamini kwamba hiyo ilikuwa ni shani ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hadithul Qudus inavyosema, kama Sheikh aliwahi kutusomea siku moja hapa, laulaka lama khalaqtul aflaq, kama si wewe basi nisingeumba chochote. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu juu ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuanzia karibuni, ulianzia mbali. Na ndio maana tunaona hata wakati wa kuzaliwa kwake mbingu ikatoa taarifa juu ya ujio wa mtu huyu. Tunakumbuka na inasemwa sana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika Amul Fil, mwaka unaotajwa kuwa mwaka wa tembo. Na inasemwa ya kwamba katika mwaka huo ndipo ambapo mfalme Abraha al-Ashram kutoka Nchi ya Yaman wakati huo ikiwa inatawaliwa na ufalme wa Ethiopia, na ilikuja kutawaliwa na Ethiopia baada ya mfalme Dhunuwas ambaye alikuwa Myahudi alipowachinja Wakristo wengi pale Yemen, na hivi kanisa la Katoliki wakati huo likamwagiza mfalme wa Ethiopia Najash ambaye alikuwa ni Mkristo kwamba lazima watetee Wakristo wale waliokuwa wanateseka Yemen, wanauawa na kadhalika. Kwa hiyo huyu akamtuma kamanda Najash, akamtuma kamanda anaitwa Abraha al-Ashram, yeye akaingia pale Yemen na wakaanzisha vita. Mfalme Dhunuwas akapinduliwa. Baada ya kupinduliwa, Dhunuwas alikuwa ni Myahudi, kwa hiyo nguvu za Wayahudi katika bara Arabu zikasambaratika, zikabaki nguvu za Waarabu. Kwa hiyo Abraha akataka pia kuzivunja nguvu za Waarabu, na wakati huo Waarabu walikuwa wakimheshimu sana Abdul Muttalib, na yeye ndiye alikuwa custodian, yani mlinzi wa Kaaba tukufu. Kwa hivyo akatoka Yaman na wanajeshi. Baadhi ya riwaya zinasema wanajeshi 20,000, baadhi ya riwaya zinasema hata mpaka wanajeshi 60,000 alikwenda nao. Akafika umbali fulani nje kidogo ya mji wa Maka na kupeleka ujumbe kwamba yeye amekuja kuvamia Kaaba, na walikuwa wakipiga humo, piga Waarabu, wanawatawala, wanawateka vitu, mpaka wakafika mahala ambako machungani ya wanachungwa ngamia, wakakamata ngamia wa Abdul Muttalib wakawateka. Kwa hiyo walipokwenda kutaka mazungumzo na watu wa Maka, watu wa Maka wakampeleka Abdul Muttalib kama ndio mwakilishi wao. Inasemwa katika wanahistoria wanasema Abdul Muttalib alikuwa na haiba ya ajabu, yani hata akisimama watu wengine, akisimama kuongea wewe lazima unyamaze, na hata akija mbele ya watu lazima wale watu wanasema alikuwa na haiba fulani, kwamba wa vijana sasa wasema alikuwa na personality ya nadhani ya kiutawala au ya kiuongozi. Nadhani ndio zile baraka ya kwamba huyu ni babu wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile personality ilikuwepo kwenye ule ukoo inatafuta njia mpaka alipofika mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipofika Abraha, alipofika mbele ya Abraha na akaambiwa ya kwamba sisi tumekuja kuteka kuvunja hii Kaaba na tunaomba utoe watu wote katika hilo eneo au tutakuja tu tuvunje. Akasema lakini kwanza naomba ngamia wangu wale mliowateka. Wakamwambia ngamia wako tutakupa. Kwa hiyo alipokubaliwa kupewa ngamia yake akasema sawa, nimeelewa. Akawa anaondoka. Abraha akamuita akamwambia, wewe mbona sikuelewi mimi? Mimi nimekwambia nimekuja kuvunja hiyo Kaaba ambayo mnaiabudu hapa, mnafanya Waarabu wote wanashindwa kwenda mahala. Mimi nimeshajenga kanisa kule Sanaa Yaman, kwa hiyo nyinyi mtakuja Yaman badala ya kuja hapa kuzunguka. Yeye akasema innani ana rabul ibili, mimi siye ila ni mwenye ngamia tu. Wa inna lilbaiti rabba yamnaahu, na kwa ajili ya nyumba hii ayupo mwenyewe atalinda. Akasema huku akitabasamu, wala hakuonyesha shaka yoyote. Kwa hiyo akaondoka na akawatoa watu wote pale katikati ya mji wa Haram, yani lile eneo la Haram, na akawapeleka pembeni milimani huko waende wakapumzike, ili wasije wakafikwa na dhahama ya lile jeshi kubwa lenye tembo. Inasemwa sasa katika historia kwamba wanajeshi wale wakiwa njiani sasa wanakuja kuvamia Kaaba, walivamiwa na ndege, kundi kubwa la ndege. Kundi lile la ndege nadhani linatajwa katika Suratul Fil. Mwenyezi Mungu asema wa arsalna alaihim tayran ababil, tukawaletea mandege makundi kwa makundi. Hapa penye ndege nadhani kunahitajika maelezo. Baadhi ya watu wanasema kwamba ndege wale walileta vijiwe kutoka motoni, vijiwe vya moto. Kwa hiyo vikimdondokea mjeshi mmoja basi vinamkata vipande vipande, anakuwa kaasfi maakul, kama chakula kilichotapikwa. Lakini mwandishi Hadhrat Mirza Bashir Ahmad amefuatilia jambo hili kwa kina kirefu sana na amefanya kazi kubwa ya upembuzi. Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu katika maelezo yake anaeleza ya kwamba si dhana inayokubalika sana kudhani kwamba ndege wale walikuwa wamebeba vimondo kutoka motoni na kuwaangushia watu wale, kwa sababu kuna hoja za kiakili kwanza kwamba kama kimondo kile ni cha moto na kinaweza kumuunguza mwanadamu, kilishindwaje kumuunguza ndege? Na ndege aliwezaje kubeba kaa la moto ilhali ndege hawezi hata kulibeba kaa la moto? Kwa hivi ni jambo ambalo lazima waliobuni au waliolisema inawezekana hawakuelewa mlolongo wa matukio uliohusika katika muujiza ule wa kuangamia kwa wale ashabul fil. Kwa hiyo inasemwa katika uchunguzi alioufanya yeye kupitia maelezo mbalimbali ya kihistoria, kupitia uchunguzi mbalimbali alioufanya, inaonekana ya kwamba ndege walikuwa ni kundi kubwa la ndege mbuai. Ndege mbuai kwa maana ya aina ya mwewe au tai au matumbuzi na kadhalika, ndege ambao ni wanakula nyama au wanaokula mizoga. Kwa hivi ndege hawa ndio walibeba vitu fulani ambavyo ndani ya Qur'an tukufu vimetajwa kama hijarati min sijil, yani mawe yanayotokana na moto. Lakini kinachoonekana ya kwamba ni mawe au aina fulani ya vijiwe vilivyobeba adhabu. Na sawa na uchunguzi inaonekana kabisa ya kwamba ndege hawa inaonekana walitokea mahala ambapo kulikuwa na aina fulani ya ugonjwa mbaya kabisa. Mgonjwa huu unasemwa kuwa ni smallpox, ni ugonjwa wa ndui, lakini baadhi ya wanahistoria wanasema ni ugonjwa unaofanana na ndui, lakini wenyewe ulikuwa mbaya zaidi kuliko ndui. Na hili jambo linawezekana kabisa kwa sababu sawa na maangamizi yaliyowakuta yalikuwa ni ya ghafla mno. Inasemwa ya kuwa ndege hawa walipokuwa wakiangusha vile vitu katika jeshi hili kila iliyemdondokea alianza kuathirika na ugonjwa huo mbaya, na baada ya muda mfupi aliishiwa nguvu, na wakati mwingine kuanza kupata zile aina za athari kama zile za tetekuwanga, aina ya vidonda vya ajabu, na wakati mwingine kukatika katika mwili, jambo ambalo wataalamu walikuwa wakilifananisha pengine ilikuwa ni aina mbaya kabisa ya ugonjwa wa ndui kupata kutokea. Ugonjwa huu ulipoingia kwa mtu mmoja, basi ukaanza kuenea katika mwili wa mtu ule kwa haraka, na vile vile ukaanza kuwaambukiza wengine, kwa sababu kama ijulikane kwamba lile jeshi lilikuwa jeshi la watu wengi na walikuwa wakitembea kwa pamoja. Jambo lingine ambalo linawezekana, ambayo inawezekana ndege hawa walitoka kutoka katika sehemu ambapo kulikuwa kumeathirika na aina fulani ya bakteria ya ugonjwa mbaya kabisa, na inawezekana ya kwamba katika eneo hilo labda kuna watu wengi walikuwa wamefariki, wamekufa, na kwa kufa kwa watu wale, ndege kwa kawaida, ndege hawa huwa wanakwenda wanadonoa aina fulani, kwa sababu ni ndege wanaokula mizoga. Kwa hiyo mahala unapooza mzoga, wao wanakwenda kudonoa na kuchukua chochote kitu kwa ajili ya maisha yao. Kwa hivi sawa na maelezo ambayo yanawezekana kabisa kuwa ndio yaliyojenga muujiza huu, ni kwamba ndege hawa walipokuwa katika kundi lao, wanapaa sasa kwenda katika maeneo yao ya kukaa ili wale kile ambacho wamekibeba. Basi ghafla wakakutana na jeshi la Abraha ambalo sawa na tarikhi ni kwamba ni zaidi ya wanajeshi 20,000, wana vipando kama vya tembo na farasi na ngamia na kadhalika. Kwa hivyo utaona ya kwamba ndege wale pengine walishikwa na mshtuko kutokana na ile hamasa ya jeshi na wale kundi kubwa la farasi, ndege walitaharuki na kujikuta wakiangusha vitu walivyovibeba. Hiyo ni moja. Lakini pia jambo lingine ambalo linawezekana ni kwamba ndege hawa kwa amri ya Allah, kwa uwezo wa Allah, walipofika maeneo walipokuweko majeshi ya Abraha, walishikwa na hali fulani ya pengine uoga, na katika kujitetea waliamua kuwaangushia vile walivyobeba, na kumbe vitu hivyo vilikuwa vimebeba bakteria wabaya kabisa. Na baada ya kuangukia wanajeshi kadhaa, ugonjwa huu uliendelea na kuwaambukiza wanajeshi wengine, na hatimaye jeshi zima likajikuta linakutwa na ugonjwa huo. Na ikumbukwe ya kwamba kutoka mahala walipokuwepo wakati wanaielekea sehemu ya Haram ni hatua fulani, ambayo ilichukua safari ya masaa kadhaa. Kwa hivyo kabla hawajakaribia katika eneo la Haram, jeshi lao lilikuwa tayari limekwisha sambaratika, limekwisha ishiwa nguvu. Wengi wao, wengine wamefariki, wengine wagonjwa wa taabani, wengine wamepata vidonda na majeraha kadhaa, na wengine wamepata aina ya vile vitetekuanga ambazo zinaumiza na zinauma sana kama vile moto, zinaunguza kama moto. Hii ndio habari ambayo uchunguzi uliofanywa na mwandishi mashuhuri kabisa wa kitabu cha maisha ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu. Jambo hili la kushambuliwa kwa jeshi la Abraha katika historia ya bara Arabu linajulikana kama ni shambulio la Ashabul Fil. Maana yake ni kwamba watu waliokuja na tembo, ambapo sawa na maelezo ya historia baadhi ya rai zinasema kwamba walikuwa na tembo mmoja, na baadhi ya rai zinasema walikuwa na tembo kadhaa katika jeshi hili. Na rai hii inaelekea kukubalika zaidi kwa sababu sawa na maelezo ya Hadhrat Aisha radhiallahu anha, alipokuwa katika umri mkubwa alikuwa akitoa hadithi ya kwamba aliwahi kuwaona wazee wawili katika mji wa Maka waliokuwa ombaomba wakati wa ujana wake, na wazee wale walionekana ni wageni katika mji wa Maka, si wenyeji wa pale na hawana asili ya pale, na walikuwa wakishangaliwa na kila mtu. Ni kwamba hakuna mtu aliyekuwa anawafahamu kwa maana ya historia ya wanakotoka, ila wanaonekana ni wazee tu wanaombaomba. Na alipouliza wale wazee ni akina nani, aliambiwa kwamba wale walikuwa ni waendeshaji wa tembo wa Abraha. Kwa hivyo walikuwa ni vipofu, na ina maana athari za magonjwa yale yaliyowakuta na mashambulio yale yaliwakuta kutokana na kushambuliwa na vile vijiwe au yale mabaki ya vitu walivyoangushiwa na ndege, na hivyo baadhi ya wenzao walifariki, wengine wakaumwa na wakafariki mapema. Wale ndio waliokuwa waliodumu mpaka katika kipindi kirefu, pengine sawa na maelezo ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an tukufu, aliwaweka wawe nakala lil akharina, kwamba wawe ishara kwa watu wengine, ili iweze kubaki hadithi ya Ashabul Fil katika bara Arabu, na ili vijana wa baadaye waweze kusoma hiyo historia na kujifunza mambo kutoka kwa hao. Inaonekana kwamba mwaka huu wa Ashabul Fil ni mwaka maarufu sana katika historia ya bara Arabu, na Waarabu inasemwa ya kwamba hawakuwa wanamfahamu tembo kwa maana ya kumuona, walikuwa wanamuona tu kwa majina, lakini huo ndio mwaka wa kwanza kabisa tembo kuingizwa kwa wingi katika bara Arabu, na hasa wakitumiwa na mwanadamu. Walikuwa wakifahamu kwamba tembo ni mnyama wa porini ambaye hawezi kutumiwa na mwanadamu, pengine kama ilivyo simba ambavyo hawezi kupandwa na mwanadamu katika hali ya kawaida. Lakini katika hali hii Waarabu walipata somo lingine kwamba kumbe hata tembo anaweza akatumiwa kama atumiwavyo ngamia, kama atumiwavyo farasi. Lakini mwaka huu pia unaitwa ni mwaka wa heshima ya Kaabatullah, ambapo kutokana na hilo Wakureshi sasa baada ya kuwashinda wale watu wa Abraha ulirudi umoja wao, na Arabia ikaanza kuwa na ubora wake, na Wakureshi waliheshimiwa na bara Arabu zima kutokana na historia hii ya kuwashinda watu wa Abraha kwa njia ya muujiza uliotokana na Allah. Inawezekana kabisa ya kwamba muujiza huu ulifanyika ili ujio wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uweze kuchukua nafasi, kama ambavyo shekhe wetu hapa alisema ya kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kuleta mvua huwa analeta upepo mkali, analeta mawingu, analeta baridi, anatengeneza hali ili dunia iweze kupokea. Anaweka aina fulani ya moisturization, wanasema wataalam, hali ya umajimaji fulani, kiasi kwamba hata mvua ikiingia katika ardhi, ardhi iweze kuipokea mvua hiyo vizuri. Basi ndivyo alivyofanya Allah subhanahu wa ta'ala zama za uzao wa mtukufu wetu wa daraja Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, kwamba tukio la Ashabul Fil halikuwa ila lilikuwa ni maandalizi ya kuihabarisha dunia Juu ya ujio wa mtu mtukufu, juu ya ujio wa mtu atakayeikomboa Kaaba, kama ambavyo Allah aliilinda Kaaba ambayo ilikuwa ni mwanzo na ndiyo msingi wa imani ya tauhidi duniani, na kwamba mtu aliyetaka kuja kuiangamiza Kaaba aliadhibiwa kwa msaada wa Allah, na Mwenyezi Mungu alileta ulinzi wake, na kama ilivyo kwamba Abu Abdul Muttalib ndo alikuwa msimamizi pale, na alionyesha aina namna kubwa ya uaminifu na kumwamini Allah, wala hakubabaika na ukubwa wa jeshi lao, na aliamini waziwazi kwamba Kaaba italindwa kwa sababu Allah ndiye mwenye mali yake na ndiye mwenye nyumba yake. Kwa hivyo kwa tukio hili mwaka ule ule akazaliwa mtu ambaye sasa atakuja kuwa mlinzi wa Kaaba, sio tu mlinzi bali atakuja kuisafisha Kaaba na ataleta watu wote wa dunia kuja kuizunguka Kaaba. Na ndiyo maana baada ya kupewa utume, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na Allah katika sura hii, alam tara kaifa faala, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, hukuona alivyowafanyia Mola wako watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je, hakuifanya hila yao kuwa ni yenye kupotea, kuangamia? Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawatumia ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, wakawashambulia kwa vijiwe vinavyotokana na moto. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, basi akawafanya kama chakula kilichotemwa. Hili ndio tukio la Abraha na ndio tukio la Ashabul Fil, na ndio huu mwaka wa tembo aliyozaliwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo inadaiwa unashabihiana sana na mwaka 571 AD.
Huyo alikuwa ni Sheikh Abdullah Khamis Mbanga akitufafanulia juu ya tukio ambalo lilikuwa ni maandalizi au wanasema ishara bishara ya ujio wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani umemsikia mwenyewe jinsi alivyoelezea. Naam, naomba nimkaribishe Sheikh Sahib Ali Dino Tahir. Naam, Sheikh, karibu.
Asante sana kwa walimu wote wawili. Maulana Abdallah Mbanga ameelezea kwa upana sana jambo la msingi. Tunaweza kuelewa kwamba heshima ya ujaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulimwenguni ulikuwaje. Sasa tuendelee na historia. Siku moja baba yake mkubwa Abu Talib alitaka kwenda Busra katika nchi ya Sham kwa ajili ya biashara. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuomba afuatane naye huko Busra na akakubaliwa, akaenda naye akiwa na umri wa miaka 12. Hapa nataka nizungumze kidogo kabla ya kwenda katika kisa hiki. Hazrat Abu Talib amemfanya kama sio mtoto wake, aende kuchunga mbuzi. Lakini ukiangalia historia kwa kweli, katika hilo Hazrat Abu Talib hakusema kitu. Haya yalikuwa maamuzi yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujitegemea tu. Hazrat Abu Talib hakusema, alikuwa anamuona kama mwanaye. Kwa hiyo mtu akisema hii haipendezi, amefanya nini Abu Talib kama hajamchukua kama ni mwanaye na nini. Alikuwa anampenda kama watoto wake wengine, na uzani hivi juu ya Abu Talib si sahihi, kwa sababu hapa anamuomba baba yake mkubwa Abu Talib kwamba mimi nataka niende na wewe. Anakubali bila ya kusita sita kwenda nje ya nchi mtu kwa mtoto ambayo sio mtoto wake ni jambo ambayo mtu anaweza kukataa mara moja tu. Kwa hiyo vitu hivi vinatuashiria kwamba Hazrat Abu Talib alikuwa anamheshimu Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea mbele. Walipokuwa wakitembea katika mita ya Busra, maanake Hazrat Abu Talib na Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapokuwa wakitembea katika mita ya Busra, msomi mmoja ambaye ni Mkristo jina lake Buhaira aliwaita na kumuuliza Abu Talib, huyu mtoto ni nani? Akamjibu, ni mwanangu. Akamwambia, hawezi kuwa mwanao. Abu Talib akauliza, unamaanisha nini? Akasema, lazima baba yake atakuwa ameshafariki. Abu Talib akamjibu, ni kweli, huyu ni mtoto wa mdogo wangu aliyefariki, lakini umejuaje? Yule Mkristo akasema kwamba nimeona wakati mnapita vitu vyote vikimsujudu mtoto huyu, nadhani atakuwa nabii kwa Waarabu anayesubiriwa sana, sawa na bishara za Taurati na Injili kwamba nabii huyo atakuwa yatima. Na akamsisitiza sana Abu Talib kuwa huyu si mtu wa kawaida, bali ni mtu maalum, hivyo awe makini kwake. Mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 10 au 12 katika bara Arabu, kulitokea ukame na shida kubwa ya maji. Watu walikufa kwa njaa na kiu. Watu walijitahidi sana kuomba na kufanya kila walichoweza ili mvua inyeshe, lakini mvua haikunyesha. Hivyo baada ya siku kadhaa, Hazrat Abu Talib aliwatangazia watu wa Makka kuwa wakutane mahali fulani kwa ajili ya ombi, na akamwambia mtoto wa nduguye Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaongoze katika maombi hayo. Siku ile walipokwenda kuomba huko, wakati wa kurudi, wakiwa njiani, mvua kubwa sana ilinyesha.
Naam, mpendwa msikilizaji, huyo alikuwa ni Sheikh Alidino Tahir Saib. Kabla sijamkaribisha Mwalimu Mbanga pengine au hajaendelea mbele, nilikuwa na swali kidogo juu ya kwamba Sheikh hapa alisema kwamba au amesema kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea na baba yake mkubwa, vitu vyote vilikuwa vikimsujudia. Sijui Sheikh Mbanga unalizungumziaje hili kabla hujaendelea?
Inshallah. Ni swali zuri. Kusemwa ya kwamba mimea ilikuwa ikimsujudia, hii haina maana ya kwamba kila mtu aliona jambo hilo, bali kama ingekuwa kila kitu kimemsujudia, basi watu wote wa mitaa ile ya Basra walipokuwa wamekwenda na baba yake, ingekuwa mambo ya ajabu siku hiyo. Kila mtu angekimbia, kila mtu pengine angeona leo kituko gani kimetutokea. Lakini huyu Buhaira alikuwa mtu mcha Mungu, mtu aliyesoma Taurati na Injili, walikuwa ndo tuseme ndo kama mawalii wa zama hizo. Kwa hivi alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliona alama za uchamungu na alama za zile dalili na bishara zilizotajwa kutoka katika vitabu vilivyopita. Lakini pia yeye inawezekana kabisa alionyeshwa katika hali ya kashfi vitu vikimsujudia, na hii inaelezwa hata katika Qur'an tukufu. Nabii Yusuf alipoona ruya yake alisema, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, kwamba mimi nimeona. Hakusema kama nimeona kashfi au nimeota. Neno linalotumika inni raaitu, mimi nimeona. Hata Hadhrati Ibrahimu alipomwambia mwanawe ameota ndoto ya kumchinja, alisema inni ara an adhbahaka fandhuru madha tara, mimi nimeona na kuchinja, Je, tazama, unaonaje hili? Haya yote ni mambo yanayoonyesha kwamba neno kuona lililoandikwa katika tarikhi kwamba Buhaira akaona vitu vinamuinamia, ni kwamba aliona katika hali ya kashfi na si katika hali ya kidhahiri, kwa sababu hakuna mwingine aliyeiona, bali hata baba yake mkubwa aliyefuatana naye hakuona hiyo hali. Kama ingekuwa ni hali ya kidhahiri, basi hata mzee angeweza kung'amua hilo jambo, lakini mpaka alipoambiwa na Buhaira kwamba bwana, mchunge huyu mtoto, maana mlipokuwa mnatembea niliona vitu vyote vinamsujudia. Kwa hivi hii nadhani nimeeleweka. Tukija katika, niliingia pale ambapo Sheikh Sahibu alitueleza hapa kuhusiana na Buhaira huyo huyo, kwamba Sheikh alituambia kwamba Buhaira alikuwa ni msomi wa Kikristo, na kwa hivyo alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjua kutokana na bishara ambazo zilikuwepo, na Buhaira alimwambia mzee Abu Talib amlinde mtoto yule kwa sababu huyu ni nabii mkubwa wa bara Arabu anayesubiriwa. Ni kweli kabisa, katika vitabu vilivyopita kulikuwa na bishara nyingi juu ya ujio wa mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika bara Arabu, na hata inasemwa katika moja ya maelezo ya Qiswati Dajjal kwamba yule sahaba mmoja ambaye alitoka na wenzake Tamimu Dari, walipofika kwenye kile kisiwa wakakutana na mtu ambaye anasema kuwa Dajjal, maana hii ilikuwa ni katika kashfi ya Tamimu Dari. Aliuliza maswali aliyowauliza yule mtu ni kwamba mmojawapo aliuliza, je, yule nabii wa bara Arabu ameshafika? Na tena amemwita an-nabiyul ummiyina, nabii yule wa ummiyina ameshafika? Wakamwambia naam, amefika. Akasema Makureshi wamemfanya nini? Wakamwambia wengine wamemkubali na wengine wamemkataa. Akasema waliomkubali ni kheri yao na waliomkataa ni shari yao. Kwa hiyo alikuwa anauliza maswali yanayohusiana na bishara, maana aliuliza chemchem za Zaghari zinakwendaje? Wakamwambia bado zipo. Sasa basi karibu maji yake yatakauka. Akasema sijui mitende ya mahala gani bado inatoa matunda? Akaambia ndio. Akasema basi karibuni matunda yake yatakauka. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maono ya huyu Tamimu Dari, ikionyesha ya kwamba hata watu waliokuwa si Waislamu, tuseme waliokuwa Wakristo wa zama hizo na Mayahudi na Wazorosta na Mabaniani na watu wa dini mbalimbali walikuwa wanasubiri juu ya ujio wa mtu huyu mtukufu. Ndio maana tunaona kwamba Mayahudi, kama Shekhe aliwahi kutuambia mwanzoni mwa maelezo yake, kwamba walitoka katika miji yao wakahamia katika Saudi Arabia, Maka na Madina, ili waje kumshufu huyo mtukufu wa daraja na wapate nafasi ya kumpokea. Na walikuwa wakiwatambia wale Waarabu, maana wao imani yao walidhani kwamba huenda nabii huyu atazaliwa na wao wenyewe, atatokana na wana wa Israeli, au kwa kuwa aliambiwa atazaliwa bara Arabu, basi walikwenda kuishi huko, ikiwezekana wamzae wao, kwa sababu haikusemwa atazaliwa na kabila gani, ila alisemwa tu atatokea bara Arabu. Na hii inatokana na maelezo mbalimbali katika Kumbukumbu la Taurati sura ya 33 mstari wa 2 mpaka wa 3 imeandikwa kwamba Bwana alitoka Sinai akawaondokea kutoka Seiri, akaangaza kutoka kilima cha Parani, na akaja na 10,000 za watakatifu. Upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria motomoto kwao. Hakika awapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mikononi mwako, na waliketi miguuni mwako. Hapa pameelezwa maonyesho matatu ya Allah. Mwenyezi Mungu atajionyesha kutoka mlima wa Sinai. Inajulikana kabisa mlima wa Sinai ni mahala ambapo Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipata ufunuo, na akaangaza kutoka Seiri. Seiri ni alama ya Isa ibn Maryam, na akaangaza katika kilima cha Parani. Parani ikumbukwe ni vilima viwili vilivyoko katika Saudi Arabia, ambako aliko ndio mahala ambapo baina ya maeneo hayo ndipo alipozaliwa Hadhrat Ismail alayhi salatu wassalam, Na ndio babu wa mababu wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanahistoria wote wanaeleza ya kwamba Parani ni kilima fulani ambacho kilicho Maka. Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam akikielezea kilima cha Parani anasema neno hili lina maana ya wakimbizi wawili. Anasema Parani limetokana na neno Faran, wakimbizi wawili, na wakimbizi hawa ni Hadhrat Ismail na mama yake Bi Hajira, ndio walikimbiziwa hapa kutoka maeneo pambali. Na hivi bishara hii tangu siku walipohamishiwa pale, bishara hii ilianza mchakato wake wa kutimia. Kwa hiyo jangwa la Parani ni mahala alipokaa Nabii Ismaili, na Biblia yenyewe kitabu cha Kumbukumbu la Taurati kinasema alikuja Mungu kwenye hilo, lakini katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 21 inasema ya kwamba Ismaili alikaa katika jangwa la Parani. Kwa vyovyote iwavyo, Mungu kuja kwake kupitia jangwa la Parani ilikuwa ni kujionyesha kupitia wana wa Ismail. Kwa hiyo Buhaira alisoma bishara hizi na alijua ya kwamba tayari nabii aliyetokea mlima wa Sinai alishafika, ambaye ni Nabii Musa alayhi salatu wasalam, na nabii yule wa Seiri naye alishafika, naye ni Isa ibn Maryam. Sasa alikuwa anasubiriwa nabii ambaye angetoka katika kilima cha Parani, na kwa kumuona mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa kujua ya kwamba ametokea Maka ambako ndipo kwenye hicho kilima cha Parani, bila shaka ilikuwa inamwashiria ya kwamba huenda huyu akawa ndio yule nabii atakayekuja kutokea Parani. Kwa hivi Mayahudi wote na hata Wakristo waliokuwa wamesoma wakati ule waliujua ujio wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata Wazorosta, kwa mfano Salman Alfaris alikuwa si Muislamu. Kwa mujibu wa maelezo ya dini yao ya Kizorosta, waliambiwa ya kwamba atakuja mtakatifu fulani, naye alihama kuja kuishi Saudi Arabia kuja kumtafuta mtume huyo ambaye baadaye alifanikiwa kumpokea. Na nafikiri hata hawa Wakristo ambao walikuwa wamekuja kuishi pale na pamoja na Mayahudi, wako baadhi yao waliopata faida na bahati ya kumpokea Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuipokea ile bishara ambayo ilikuwa kwao katika zama zao. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuchangia hapa kwamba tuone jinsi gani utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hata watu wakubwa, watu wasomi, wacha Mungu wa dini zao bado walikuwa wakiujua ujaji wake, na ndio maana tunaambiwa katika zama za Nabii Isa ibn Maryam walikuwa wanamuuliza maswali mengi: wewe ni Elia, wewe ni Kristo, au wewe ni nabii yule? Ina maana alikuwa anasubiriwa Elia, alikuwa anasubiriwa Kristo, na alikuwa anasubiriwa nabii yule. Nabii yule ni yupi? Ni yule ajaye kwa jina la Bwana, yani nabii ambaye atakuja na bismillahi rahmani rahim, kama ambavyo tulipata kuelezea hii katika darasa letu la Qur'an tukufu. Nimekumbuka pia kisa kingine kuhusiana na utakatifu ulioonekana katika dhati ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati hata hajapewa unabii, hajaanza kutangaza ule umoja wa Allah na kazi aliyopewa kuifanya duniani, bado aliishi maisha ya uchamungu, maisha ya utawa, maisha ya kuaminika, kiasi kwamba watu wa Maka walimuita majina mbalimbali, As-Sadiq, Al-Amin na kadhalika. Kwa hivi wakati fulani umri wa miaka 35, kuanzia 25 mpaka 35, kabla ya miaka 40, ni umri wa ujana. Ni umri ambao vijana mara nyingi walikuwa kazi yao ni kuonyesha upanga. Kazi yao ilikuwa ni kufanya starehe za anasa, kazi yao ilikuwa ni kuonyesha tu hasira mbalimbali, kazi yao ilikuwa ni kutafuta fahari za kidunia. Lakini Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye katika umri huo bado alionekana ni mtu mwenye busara sana, ni mtu ambaye hakuishi kwa kutegemea mapigano, hakuishi kwa kuwa na hamasa za upanga, bali yeye alikuwa ni mtu ambaye ana busara na watu mbalimbali walimtegemea na kumtarajia kwenye mambo mengi. Kuna visa vingi ambavyo Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake inaonekana aliwazidi watu. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba alikuwa akitokea kuwa msuluhishi wa mambo mbalimbali na matatizo ya Waarabu hata kabla hajawa nabii wa Allah. Ina maana alikuwa na Silka ya uongozi mapema mno. Wakati fulani makabila fulani manne ya Makureshi walikuwa wakiwa na mpango wa kuhamisha lile jiwe la Hajar al-Aswad kuliweka mahala ambapo walikuwa wamejenga msingi wake mpya. Yani maana kuna wakati walikuwa wanafanya marekebisho ya kuboresha ile misingi ambayo Hadhrat Ibrahimu alayhi salatu wasalam alikuwa ameijenga. Sasa mara nyingi mtu ambaye anapewa nafasi ya kuinua lile jiwe la Kaaba na kuliweka pale mahala ambapo linatakiwa kuwekwa, anakuwa ni mtu mwenye heshima yake, heshima ya aina yake, na kila kabila lilitaka mtu wao ndio afanye kazi hiyo. Jambo hili lilibishaniwa na lilizusha ukorofi ambao ungeweza kupelekea kutokea kwa vita, kwa sababu tayari watu walikuwa wameshapambana kwamba ikiwezekana wauane, wapambane, na yule ambaye atakuwa mbabe ndio kabila lao litafanikiwa au litapewa nafasi ya kufanya kazi hiyo. Lakini baada ya mtafaruku huu mkubwa, wakasema huu ushakuwa ugomvi sasa. Kwa hiyo wakaidiana ya kwamba waende wakalale majumbani mwao, na asubuhi itakayokuja mtu ambaye atakuwa wa kwanza kufika hapo basi yeye atakuwa muamuzi wao. Lakini baada ya ilipofika ile asubuhi yake, mtu ambaye alionekana alikuwa ni Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomwona Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo hapo sasa wakatanabai na wakasema, hadha al-amin radhina bihukmihi, huyu ndiye al-amin, nasi tutaridhika kwa hukumu yake. Kwa hiyo alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa hiyo kesi, akaamua kuiamua kwa busara ambayo wale watu wote iliwaacha hoi, sawa na vijana wa sasa wanaweza kusema. Alisema kwamba makabila yako manne. Basi alivua kilemba chake akakiweka chini na akachukua lile jiwe la Kaaba ambayo ni Hajar al-Aswad, akaliweka kwenye kilemba chake. Kisha akasema kila kabila moja lichague mtu wake ili ashiriki kwenye kazi hiyo. Kwa hiyo makabila yale kila moja likachagua mtu, na kila mtu akashika ncha moja ya kilemba, wakainua lile jiwe mpaka mahala ambapo lilitakiwa kuwekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Amin akalichukua na kuliweka pale, na kesi ile ikaisha vizuri, na makabila yale yote ambayo yalikaribia kuparurana kwa vita yalianza sasa kukubaliana, na ugomvi wao ukaisha na udugu wao ukaendelea kama ulivyokuwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba katika umri ambao vijana ndio wanakuwa watu wa kufanya starehe na raha nyingi za dunia na watu wasioaminika hata kukaribishwa katika vikao mbalimbali, huyu anaitwa Al-Amin, na watu wanasema radhina bihukmihi, tunaridhika na hukumu yake. Hukumu yote atakayoitoa itakuwa si hukumu ya upendeleo, bali itakuwa ni hukumu ya uadilifu.
Nashukuru Maulana, nashukuru sana kwa maelezo mazuri. Na tunajua jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaheshimika katika bara la Arabu na watu walikuwa wanamwamini. Katika ujana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia muda wake mwingi sana katika Jabal Nur, katika pango liitwalo Hira, na kufanya maombi kwa ajili ya watu wote, kwa sababu katika mazingira alikuwa anaona wanasujudu masanamu na nini, alikuwa anaumia sana kwa jambo hilo. Katika kipindi hicho kulikuwa na mwanamke mmoja aliyeitwa Hazrat Khadija. Huyo alikuwa ni mtu anayeheshimika sana kwa watu wa Makka. Pia walikuwa wakimuita Tahira, yani mtakatifu, kwa kuwa waliamini kwamba hajawahi kufanya dhambi yoyote maisha yake huyu mwanamke. Mume wake wa kwanza alifariki kabla. Katika ujana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kufanya biashara za Hazrat Khadija akifuatana na mtumwa wake Maisra, ambapo Hazrat Khadija alipata faida kubwa sana. Yule mtumwa alimsifu sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Hazrat Khadija alimuomba Hazrat Abu Talib ili afunge ndoa na kijana wake Muhammad. Hazrat Khadija alikuwa na umri wa miaka 40 na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 25. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikubali kumuoa mwanamke huyo. Mwenyezi Mungu akawajalia watoto wanne wa kike na wawili wa kiume. Katika umri wa miaka 40 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtume wa Allah, na hivyo atangaze ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja bila ya kumshirikisha na chochote. Kwa mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliogopa sana na kujawa na hofu kiasi cha kuhisi baridi kali kutokana na hofu aliyokuwa nayo juu ya majukumu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akarudi nyumbani na kumuomba Hazrat Khadija amfunike kwa blanketi kutokana na baridi aliyokuwa akihisi. Alipoulizwa kilichomtokea, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa jukumu kubwa, nami niko peke yangu, nitawezaje kutekeleza jukumu hili? Hazrat Khadija akamwambia, wallahi Mwenyezi Mungu hatokufedhehesha kamwe, kwani wewe ni muunganishaji ndugu wa damu, mbebaji wa mzigo wa wanyonge, mzigo ya wanyonge, muhishaji wa hulka zilizokufa, mkarimu kwa wageni na msaidizi wa haki. Huo ulikuwa ndio mwanzo wa maisha matakatifu ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo nimwache Sheikh Mbanga kueleza baadhi za mambo.
Jazakumullah. Nafikiri ni kama alivyosema Sheikh Sahib hapa kuhusiana na hiyo. Kwanza ningeona jambo moja, Hadhrat Aisha, Hadhrat Khadijatul Kubra radhiallahu anha, yeye anamjua vizuri Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbukwe ya kwamba Bi Khadijatul Kubra au Bi Tahira amemzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 15. Kwa hivyo wakati anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija alikuwa ni mtu mwenye ufahamu wake. Maana miaka 15 kwa mtoto wa kike, manake tayari ameshakuwa ni balehe nzima huyu. Katika zama za wakati ule, wakati mwingine hata aliweza kwenda kwa mume. Na hata katika umri wa sasa ukiondoa sheria zile za kawaida za serikali, tayari mtu mwenye umri wa miaka 15 anaweza kujua mambo yote ya kikubwa. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kinachoendelea na alijua uzaliwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyajua maisha yake yote. Sasa hapa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa ufunuo wa kwanza, yeye anamwambia wallahi Mwenyezi Mungu hatakufedhehesha kwa kuwa wewe ni muunganishaji wa udugu wa damu. Hili ni jambo la kwanza, sifa ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni muunganishaji wa udugu wa damu. Hapa tungependa tutumie fursa hii na darasa hili la maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kazi yake alikuja kuunganisha, mojawapo ya kazi yake ni kuunganisha udugu wa damu. Na ukisoma katika Qur'an tukufu, uunganishaji wa udugu ni sifa njema, na tunaambiwa kwamba ndugu zetu wa damu ndio ambao ni moja ya ishara ya Mwenyezi Mungu ya kwamba miongoni mwa ishara zake ametuumba sisi na tunatakiwa tumche Mwenyezi Mungu, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, kwamba mumche Allah ambaye kwa ajili yake mnaombana misaada na jamaa zenu wa karibu. Na mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema arhamikum arhamikum, ndugu zenu ni ndugu zenu.
Wakati mwingine akasema la yadkhulul jannat qati'un, hatoingia peponi mwenye kuvunja udugu. Lakini leo hii tunao mtu unaweza ukakuta ya kwamba anahubiri kuvunja udugu wa watu, pengine kwa sababu za kisiasa tu, au kwa sababu za imani za kidini, au kwa sababu ya wakati mwingine hata ushabiki wa mipira. Watu inafikia wakati wakavunjia na udugu. Ziko baadhi ya sehemu watu na ndugu zao hawazikani kwa sababu tu huyu chama hiki na mimi chama kile, huyu ni dini hii na mimi ni dini ile, huyu ni timu hii na mimi ni timu ile, na kadhalika na kadhalika. Hapa tunaona katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo halikuwepo, bali aliambiwa yeye ni muunganishaji wa udugu wa damu. Kwa hiyo Muislamu yeyote ni yule ambaye atakuja kuwaunganisha watu, na watu ambao wanafanya kazi ya kutenganisha, kufarakanisha ndugu na jamaa wa damu kwa sababu yoyote iwayo, iwe ya dini iwe ya kidunia. Hakuna dini iliyoletwa kutenganisha watu. Qur'an tukufu inatuambia kwamba watu waliojifunza elimu za mashetani ndio waliotenganisha, waliokuwa wanatenganisha ndugu. Katika sura Al-Baqara aya ya 103 Mwenyezi Mungu anazungumza juu ya Haruta na Maruta, na waovu wakajifundisha mambo kutoka kwa Haruta na Maruta. Mwenyezi Mungu anasema wayataalamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, kwamba walichojifunza kiliweza tu kuwafanya watenganishe mtu na mke wake, yani kwa maana walivunjisha udugu na wakavunjisha ndoa za watu. Na mwisho wa aya ile Mwenyezi Mungu anasemaje? Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahum fil akhirati min khalaq, basi bila wangejua wale walilolinunua hilo hawana sehemu katika akhira. Walabisa ma sharau bihi anfusahum lau kanu yaalamuna, ni kibaya kilioje walichojiuzia nafsi yao kama wangejua. Kwa hiyo suala la kuvunja udugu kwa sababu zozote ziwazo si jambo linalofundishwa na Islam, wala si jambo lililothibiti katika maisha ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa yeye ni mbebaji wa mizigo ya wanyonge. Hii ni tabia ingine ambayo ya maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo shekhe wetu amesema hapa kwamba vipo simulizi mbalimbali juu ya maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Simulizi nyingine hazipatikani labda katika maandiko, lakini zimeachwa katika fasihi simulizi kwa muda mrefu sana. Halafu mtu anaibuka na kusema hii kwa sababu haikuandikwa kwenye kitabu fulani, basi hii si sawa sawa. Haya, hapa lazima tujue ya kwamba haiwezekani watu waliomjua mtume sallallahu alaihi wasallam wanasimulia mambo ambayo aliyafanya, lakini pia haiwezekani kila ambalo lilifanyika katika maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam liandikwe katika wino na karatasi. Ama tungekuwa na rundo kubwa la vitabu na makontena kuelezea tu maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ila hali mtu wa kawaida tu maisha yake ya siku moja anaweza kutengeneza kitabu. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 40 kabla hajawa nabii, maisha matakatifu kabisa, na akaishi miaka 23 baada ya kuwa nabii, maisha matakatifu zaidi. Huyu mtu alisema mambo mengi yenye hikma, alifanya mambo mengi yenye kupendeza, na bila shaka kama watu wangekuwa wanakaa na kukariri tu mambo anayoyafanya, makaratasi yasingetosha, sawa na maelezo ya Allah anayomwambia mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie kama wino, bahari ingekuwa wino wa kuandikia neno la Mola wangu, maneno ya Mola wangu, basi ingekauka bahari, na ungekuja na mfano wa bahari hiyo ingekauka, na maneno ya Mola wangu yasingekwisha. Ijulikane ya kwamba kalimati rabbi hapa anamaanisha ni Qur'an tukufu, ni mafundisho ya Qur'an tukufu. Kalimati rabbi pia ni manabii wa Allah. Hata Nabiyullahi Isa ameitwa kalimullah, neno la Mungu. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa dhikran, fungu la maneno. Sasa mtu huyu maisha yake ndio sawa inavyoelezwa hapa Qur'an tukufu. Na Bibi Aisha amesema katika hadithi moja, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kana khulquhu alquran. Hii Qur'ani unavyoiona ndio iliyokuwa hulka ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi hapa tunaweka ile hoja ya kwamba si kila jambo lililofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipatikana katika hifadhi ya maandishi, nyingine zilipatikana katika fasihi simulizi. Kwa hiyo kisa kimoja kinaeleza tabia hii ya ubebaji wa mizigo ya wanyonge, kwamba wakati fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kupokea mizigo watu wasiojiweza, wagonjwa, walemavu na kadhalika, na kuwasindikiza mpaka mahala walipokuwa wanakwenda. Kwa hiyo siku moja alimpokea bibi fulani, wakati huo tayari Ameshaanza madai yake ya unabii, lakini ile tabia hakuiacha. Kwa hiyo alimpokea bibi fulani, anakwenda mahala kipande kidogo kutoka hapo alipompokea, kutoka katikati ya mji wa Maka. Kwa hiyo akawa anapita naye mtaani, anamsindikiza. Mama yule alikuwa akimsimulia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisa cha kijana anaitwa Muhammad alikuja hapo mjini, ambaye amechanganyikiwa, ambaye amedai kwamba yeye ni mtume na anapoteza watu wa bara Arabu. Kwa hiyo akawa anashusha matusi mengi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa analeta kashfa za kukata na shoka juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku bila ya kujua kwamba anayemtukana na kumkashifu ndiye huyo anayemsaidia kubeba mzigo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea naye mama yule kwa umbali mrefu tu, mpaka mama alipofika mahala ambapo anakwenda, ndipo akamwambia, nashukuru kijana wangu, nimefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkabidhi yule mama, na mama yule akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia kwamba anamuombea Mungu kwamba kijana hajawahi kuona mwema, kijana mwema katika maisha yake kama alivyo kijana yule. Kwa hiyo akamwambia kijana, mimi nakuona wewe kijana mwema sana, kijana mcha Mungu sana, kijana ambaye tabia yako sijapata kuiona kwa kijana yeyote tangu nizaliwe, lakini nakuhofia sana kwamba huyu Muhammad akikukuta asije akakupoteza. Kwa hiyo utakaporudi mjini jihadhari sana, usije ukakutana na huyu Muhammad, kwa sababu ukikutana naye atakupoteza. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini mama, samahani sana, huyo Muhammad mwenyewe ndiye mimi. Mama yule kwa kweli tunasema katika Kiswahili alihemewa, kwa sababu ameshusha matusi mengi njiani bila ya kujua anayemtukana ndiye yule aliyembebea mzigo wake, na kijana yule hakuonyesha hata kukunja sura. Kama mimi na wewe pengine tungebwaga mzigo njiani, hata kwa kumheshimu sana, mama, mimi naona najisikia tumbo linauma, wewe endelea mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kutimiza lile jukumu aliloahidi kulifanya mpaka amefika mwisho, mpaka mama ametema nyongo zake zote, ndio baadaye anamwambia bwana, basi huyo Muhammad ndiye mimi. Riwaya zinasema kwamba huyu mama aliishiwa nguvu, alishangazwa na busara na upole na uvumilivu aliyouonyesha Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivi mama aliamua kusilimu na kuwa miongoni mwa wafuasi wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na mpendwa msikilizaji, huyo alikuwa ni Sheikh Abdullah Khamis Mbanga ambaye alitufafanulia kwa uzuri kabisa juu ya yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na mke wake Bibi Khadija radhiallahu anha. Na Sheikh Mbanga hapa ametufafanulia vizuri kabisa. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho. Kwa niaba ya wenzangu, wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.